Jana wakati natembelea mitandao ya kijamii nikakutana na swali katika kundi la WhatsApp. Kuna mtu aliuliza, je, kuna aina ngapi za sungura? Na je, ni aina gani ya sungura iliyo bora kufuga na wapi ninaweza kuipata aina hiyo ya sungura? Kwa hiyo hii ni BROZ Enterprises, leo nitajibu swali hilo kiufupi sana. Kwa hiyo ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha una subscribe kama unavutiwa na mada za ufugaji wa wanyama mbalimbali. Kwa hiyo twende mbele. Moja kwa moja nikianza kujibu swali hili kiufupi, kuna aina nyingi za sungura, yaani kuna breeds zaidi ya 600. Kwa Kiswahili tunasema kuna miseto zaidi ya 600 ya aina tofauti tofauti za sungura. Kwa hiyo katika aina hizo za sungura, kila sungura yuko katika lengo lake. Yaani wapo sungura bora kwa ajili ya kuzalisha nyama, wako sungura bora kwa ajili ya kuzalisha manyoya, wako sungura bora kwa ajili ya mapambo na kadhalika. Kwa hiyo inategemeana na mahitaji yako wewe kwamba unahitaji nyama ama unahitaji manyoya au unahitaji maonesho tu ya sungura, ndipo utapata jibu sahihi la kuchagua aina yako bora ya sungura kutokana na mahitaji yako. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa unahitaji sungura kwa ajili ya nyama, sungura wengi aina ya chinchilla wanasifika katika utoaji wa nyama ikiwemo New Zealand White na kadhalika. Lakini katika suala zima la maonesho kuna sungura aina ya German Giants, kuna Netherland Dwarf, hao huwa wanafugwa kama mapambo. Lakini pia German Giant usije ukachanganya, kwa sababu wao wanaweza kutumika katika kuzalisha nyama. Kwa hiyo inategemeana tu wewe unahitaji kitu gani kutokana kwa hao sungura. Ukiwa unahitaji nyama, basi utatafuta sungura bora ambaye anazalisha nyama. Ukiwa unahitaji manyoya, utatafuta sungura bora kwa ajili ya kupata manyoya. Kwa hiyo iko miseto mingi, uchaguzi sahihi unatokana na lengo lako. Kufikia hapo, na imani kuna kitu umejifunza. Ikiwa una maswali mengine zaidi, tujadili katika komenti, lakini pia usisahau kutia video ambazo zimekupita. Kwa hiyo hii ni BROZ Enterprises, tukutane katika video zingine. Bye.